Kazi, tunakuletea pole zetu. Receive our condolence. Tuko pole sana, na hata kwa zile vita ambazo ziko mbele, may God do his will. Kweli mapenzi ya Mungu tuache yatendeke. I'll just say one thing. In this life, so many things happen. Na wakati mwingine vitu zinatokea that we don't understand. Because mimi na wewe, we expected tukikuja kwa hii event, maybe we will see coordinators from the other side, we will see the kids, we will see everybody else ambaye anahusika. But we haven't seen them. For reasons most of us tunajua, right? But mimi nitaomba kitu moja. All these aspirants hapa, we met, tukasema tunakuja kumourn na Kanyari. And I think it's a good gesture. Na ningewaomba kwa heshima mpigie hao waheshimiwa makofi.
With your permission, uniallow nisome tribute ya Babu kidogo ili msikie. From Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East, anasema hivi: Today, as you gather in Njiru at Pastor Kanyari's church to honor the life and legacy of Betty Bayo, I wish to extend my heartfelt tribute. Betty was more than an artist. She was a pillar of faith, a loving mother to Sky and Danny, and a voice that lifted nation. Her song, 11th Hour, strengthened thousands and reminded us that God never fails, even at our darkest moment. I also recognize Pastor Kanyari for the role he continues to play, both as a father to the Sky and Danny, and through his ongoing charity that touches the life of many families in Njiru and beyond. Service to humanity is never in vain. Mimi nataka nirudie hapo msikie vizuri, si ndio? Sasa mimi niseme tu kwa dakika moja tu kama a youth leader here in Njiru. First nishukuru watu wa Njiru kwa kunichagua na huyu rafiki yangu Gidi kwa kuwakilisha vijana wa Njiru. And the reason as to why we are here, we have come here to mourn with one of the community leaders mwenye pia ametouch many lives in Njiru by coming through when some people had such like moments, the darkest moments in their life. Sisi tumeona vile Kanyari amefariji wale watu wengine pia walipatwa na msiba. Tumeona akitembelea wale walikuwa na mhitaji. And it will be just good for us as a community to come through at the hour of need, yeye pia wakati anatuhitaji, si ndio? So tuliongea na Eric Mwanda and all these community leaders, tukasema kwamba tukuje hapa. We are not here because of politics. We are not here to take sides, but we are here to stand with a man who has also been standing with others at their time of need. Si mnaelewa hiyo? Na nishukuru sana pia hawa ma-aspirants kwa sababu tuliwaongelesha tukawaambia the competition, especially on political seat, it should not be about you and the other. The competition is about us and our problems. Competition is not about these aspirants and Kanyari. It is about us and our problems. Ya mwisho niwaambie hivi, mimi ndio niko kwa strategy team ya Babu Owino. Na mimi ndio na ile ujumbe mimi nitakupatia kama kijana mdogo. The boat doesn't sink because of the water yenye ina pass across. The boat sink because of the water that enter inside that boat. Don't let negative criticism outside there enter inside you, because if you allow that, the water will sink you down. Ukisikia maneno ya watu kule nje, itakuingia na itakuangusha chini. Watoto wako wanakutegemea, jamii inakutegemea, and God bless you all. Thank you so much.
Yes. Oh yes, yes, kindly, please, please, kindly, kwa heshima. I will give you 1 minute. I say it is very simple. Kuja hapa, send your message of condolences, and then that is it.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Ezekiel Mose Amos. Ukweli ni kwamba siku ya leo tukukuja hapa kwa sababu ya siasa. Mimi langu ni kusema.
Pastor, pole kwa kipoko jenye umepata. Wacha Mungu asimame na wewe kwa huu wakati. Jambo la pili, naomba kanisa, mtumishi wa Mungu anaposimama mbele kutuombea, kwa jua kwamba inahitaji tusimame na yeye. Naomba kwa unyenyekevu kwa huu wakati, najua hakuna mwenye hajui how pain the servant of God feel. Naomba tusimame na yeye kwa huu wakati, kwa kila jambo, sitaki kuingia ndani. La mwisho, nikimalizia, mimi ni aspirant na sio mara moja, sio mara mbili, na wakati wa Mungu ikifika hakuna mwenye atapinga. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Elizabeth Ndikwa na ama Mama Ngumu. Mimi nilikuwa nimesimama last time 2022 kura, lakini bado niko hapo tena kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tumekuja mahali hapa kama aspirants, tulisema tuweke tofauti zetu chini, tukuje kuomboleza na mmoja wetu. Kwa hivyo Pastor, pokea pole zetu, zangu mwenyewe, za familia yangu na za Njiru community as a whole. Thank you very much.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Nancy Nyokabi aka Nyox, Prophet and all protocol observed. Sisi tumekuja leo kuleta pole zetu kama community ya Njiru. Mimi kwanza nataka kushukuru Prophet kwa sababu ya barabara ya hapa Makopolo. Ulitufanyia kazi nzuri, Mungu akubariki. Kitu ingine nataka kusema hakuna mtu hajui ile kazi Prophet amefanya. Mungu akubariki at this point of your need, akukumbuke na akumbuke mapenzi ambayo umeonyesha watu wa Njiru. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. So kwa majina naitwa Gideon Gaita, a youth representative of the party UDA here in Njiru Ward. Na siku ya leo tumeona tukuje as a community to mourn with one of our community. Betty Bayo was a community through her song. At least zimetouch watu wengi na watu kama sisi tumegrow knowing the songs Betty zikitupea the hope. So pia siku ya leo Bwana Prophet Kanyari pia is a community, amefanya mambo baadhi, ameingia kwa ground, ametuchallenge sana huku, at least amesaidia watu through their time of the, ama the darkest hours ama the time that walikuwa wanahitaji support, umesimama nao. So ndio bwana, siku ya leo tumekuja kufanya nini? Pia kusimama na wewe, to mourn with you, also to console you, you together with the family and also the two kids. Najua losing someone that you once shared a home, memories na also kupea watoto, najua ni burden kubwa sana. So siku ya leo tunaomba at least tusimame na wewe, si tunasimama na wewe. Personally, I never loved your, maybe siko na kutambua sana, but since then you came to my community Shiranga, umesaidia wa mama, umewapea dawa, at least umewafanyia kitu hadi.